Labda unaweza ukajiuliza, labda dhambi gani mpaka nitafute wazee, nitafute wazazi, nitafute mchungaji? Ni dhambi gani hizo? Na zingine unaweza nikatubia tu mbele za Mungu nikamaliza. Kuna vitu vingine, kwa mfano ulitengeneza uongo ukasababisha maafa makubwa sana. Uligombanisha watu wawili, ukapeleka maneno huku, ukapeleka maneno huku, ukachanganya jamii kubwa, watu wakazurika kwa mambo magumu sana, au ukavunja ndoa ya watu kwa ajili ya uongo wako uliotengeneza mwenyewe kwa hila zako. Ile dhambi utaomba mbele za Mungu, utaomba toba, lakini lazima urudi kuombe msamaha kwa wale watu. Wanaweza watakapogundua kwamba wewe ndio ulisababisha waachane, wengine kutokana na vile ambavyo uliwaumiza, wanaweza wakakataa. Wanaweza wakakataa mwanzoni kutokana na uelewa wao au na uchanga wao wa kiroho au na ufahamu wao. Sasa itabidi sasa, hata kama sio wachanga au ni watu wazima kabisa, itabidi utafute, hutaenda wewe kama wewe, utaenda wewe kama wewe, lakini utatafuta watu wakakuombea msamaha. Kwa mfano, kuna wazee wanaheshimika na wanaweza kusikilizwa na watu. Mfano, unaweza kumchukua labda mtu fulani, kama ulivyo unapotaka kuoa au kuolewa, kuna watu mnatafutaga wazee. Kwa mfano, wanaume wanatafuta mzee wa kwenda kuongea mambo yako. Unamueleza, bwana, mimi nataka kuoa kwenye nyumba fulani, naomba kanisaidia kuongea na wale wazazi. Inaweza kuwa ni mzazi wako, inaweza kuwa ni mlezi wako, inaweza kuwa ni mchungaji wako, inaweza kuwa ni mzee wa kanisa, inaweza kuwa ni jirani, inaweza kuwa ni bosi wako, mtu ambao wewe unamwamini. Sasa ukiona sasa kitu kama hicho ulisababisha ugomvi mbaya, ulisababisha tukio baya, inaweza kuwa kwenye jamii, inaweza kuwa kanisani. Kanisani kabisa ulifanya jambo baya, kanisa zima limejua. Ni vizuri kusafisha hiyo kitu. Unaweza kwamba mbele za Mungu msamaha kweli, lakini pia ili kuponya na mioyo mingine na kuponya watu wengine, rudi omba msamaha kwa mchungaji. Mchungaji pia atalieleza kanisa, bwana, huyu ndugu ameomba msamaha. Ikiwezekana kuna mambo mengine pia mengine kabisa inahitaji kuomba msamaha hadharani. Ndio maana kwa mfano rahisi tu, watu wanaambiwa hivi, omba msamaha, wanatumia vyombo vya habari kuomba msamaha. Kwa nini aombe kwenye vyombo vya habari msamaha wakati wameombana ofisini kule, wameyamaliza, lakini anasimama anasema naomba mnisamehe? Kwa sababu gani? Kile kitu alichokifanya kiliathiri watu wengi. Kwa hiyo watu, Mungu kumsamehe ni sawa, lakini hao watu wameathirika na yeye alichokifanya. Ili watu wajue kwamba amesamehewa, kwamba ameomba msamaha, waombe, jitokeze hadharani. Kuna dhambi zingine unazijua mwenyewe kwamba nilikosea, nilifanya hivi na hivi, naenda mbele za Mungu, Mungu naomba nisamehe. Hiyo mambo, kuna dhambi za sirini na kuna dhambi za wazi. Unafanya vitu vya wazi ambavyo vinaharibu watu wengi. Itakubidi sasa usimame kwenye kundi au kwenye vyombo vya habari, au unaweza kutumia akaunti zako, jamani, ukaandika waraka, jamani, naombeni mnisamehe kwa jambo nililolifanya. Huo ndio msamaha ambao nilikuwa nauzungumzia. Ndio maana nasema hivi, ukiona hivyo tafuta wazee, tafuta watu wa heshima wa kuweza kukuombea msamaha. Lakini unaweza kusema hivi, mimi nimeomba msamaha bwana, halafu hautaki kusafisha. Watu wengine wanataka hivi, aombe msamaha, muamaliza wawili, asijitangaze ili aendelee. Alafu akikutana na watu wengine anasema yule anaanza kuongea kitu kibovu tu pia. Huo sio msamaha. Msamaha wa kweli kabisa, tafuta watu mashahidi wajue kwamba wewe umeombana msamaha na mtu fulani, kwa sababu si ulimkosea. Muombe ili kuponya na mioyo ya watu wengine, kwa sababu watu wanaweza kuwa wanacheka kanisa, wanakuona tena umerudi kanisani. Kwa mfano, ulifanya kitu kibaya, wanakuona tena unarudi kanisani. Ulifanya kitu kibaya, wanakuona tena unarudi kwenye ofisi fulani. Ulifanya kitu kibaya, wanaona unarudi kwenye kampuni fulani. Ulifanya kitu kibaya kwenye jamii, wewe ulikuwa ni kiongozi fulani wa kijamii, umefanya kitu kibaya, wanakuona tena unarudi kimya kimya. Omba msamaha hadharani, waambie watu, jamani, naomba mnisamehe, fulani nilimkosea, naomba anisamehe. Hata kama umeenda kule kwenye ofisi mmeombana msamaha, rudi tena hewani, waambie watu, jamani, naomba unisamehe, kwa sababu ulishaongea naye kabla, ulishaongea naye vizuri, mshaelewana, atakusamehe vizuri zaidi na atajua kweli umeomba toba.